Mwijaku anasema hili, huku nani anasema hili, mashabiki wanasema hivi, lakini kikubwa kama familia, mimi niko hapa nimefurahi sana. Nadhani hakuna mtu aliyotarajia kumuona mzee wangu hapa, hakuna mtu aliyotarajia kumuona Diamond Platinumz anaposti picha za kuonyesha kwamba kuna ujio wa mtoto. Mwisho wa siku mi naweza kusema kitu kimoja, Diamond Platinumz ameshaona vitu vyote kwenye hii dunia. Ametembea nchi nyingi Diamond, ameona mambo mengi. Mungu kashamjalia riziki, umaarufu kashampa. Huu ni wakati wa mzee wangu Diamond kutulia, kulea familia, yuko na mkewe. Ndio maana watu wote tumefurahia, ndio maana tuko hapa. Niko hapa kama kitoto cha Da Gama na niko hapa kuja kuangalia sherehe ya kumkaribisha mdogo wangu.
Mr. Da Gama anakufagilia sana, nimesikia za ndani. Mr. Da Gama anakufagilia sana.
Da Gama akiniona atashtuka, atasema vipi, nilijua utachelewa. Unajua mimi nakaa mbali sana, kwa hiyo nilichelewa kidogo. Mimi nakaa mbali,
Suma, yalizungumzwa mengi sana bwana kwenye mitandao huko, lakini leo watu wameumbuka bwana.
Mwisho wa siku kuna kitu naweza kusema kimoja kwenye maisha. Mtu utakiwi kuingilia mapenzi. Watu wanaolala kitanda kimoja wakiwa wamevua nguo sio wa kuwaingilia. Mimi nakwambia kwenye maisha, fanya mambo yako yote, usiingilie mapenzi ya mtu, utaumbuka. Watu wameumbuka mitandaoni, watu wameumbuka kila kona, wanaona aibu, sura zao hawana pa kuziweka. Walijua mzee wangu Da Gama ana roho mbaya kama wanavyomfikiria. Hakuna mtu mwenye roho mbaya ambaye anaweza kuzaa na mtu. Hakuna mtu mwenye roho mbaya ambaye anaweza kufunga ndoa na mtu. Mzee angekuwa mpendi Zuchu asingefunga naye ndoa. Unanielewa vizuri eh? Mzee angekuwa ampendi Zuchu asingekubali kuzaa naye. Kulikuwa kuna option nyingi, mpaka ameamua kuongeza familia. Huo ni upendo, na sisi kama familia tuko upande wa mzee wetu, alipo tupo. Zuchu ni mama yangu kabisa.
Baba Levo naye anasema ni mtoto wa Diamond na Zuchu. Wewe ni mtoto wa pili maana.
Asa mimi si wa pili kitoto cha Da Gama. Tuko wengi na mwingine anakuja. Anakuja na mwingine.
Familia imekamilika.
Familia inakamilika, familia inakamilika. Watu waache umbea. Kikubwa ninachoweza kuwaambia, mapenzi ya mzee wangu na Zuchu hayafi. Mwambieni Mwijaku kokote aliko, nasikia analia saizi huko, machozi yanamtoka Mwijaku. Aelewi. Mwambieni Mwijaku aache umbea. Mapenzi ya watu hayaingiliwi. Aache umbea Mwijaku.
Lakini hii inadhihirisha kwamba Mwijaku ni hafifu kwenye taarifa.
Mwijaku si mbea wa kukurupuka. Mwijaku ni mbea wa kukurupuka. Ndio maana taarifa zake hazina uhakika. Alisema getini mzee wangu atazuiliwa. Mzee anazuiliwa. Mzee kafika kaeka milioni 78. We Mwijaku we. Milioni 78 si ndio ile Mwijaku kaanguka alivyopewa gari? Hela alotunza mzee wangu ndani hapo Diamond Platinumz ndio ile ambayo gari ya milioni 60 aliyopewa Mwijaku akaanguka.
Akazimia.
Ina maana mzee angemnunulia gari Mwijaku na chenchi ya kumpeleka mtoto shule ingebaki.
Suma, hatari sana.
Hatari kabisa.
Ufike ndani.